Our lives through our phones. They're now our screens of choice to enjoy everything from TV shows to mind-blowing games. But smartphones still look the same as they did a decade ago. Buttons, bezels, and frames that all get in our way. Until now. Unbox your phone. Samsung Galaxy S8 and S8 Plus.
This is KTN News.
Na mtazamaji wapo unaungana nasi kwa sasa, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki, ambapo kila siku ya Ijumaa tunaangazia matukio mbalimbali humo nchini. Na leo basi taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari ni kuambatana na mchujo wa Jubilee ambao umefeli katika kaunti 12 ambako umefutiliwa mbali rasmi. Tutakuwa tukikueleza mengi zaidi, wanahabari wetu wamekita kambi katika maeneo hayo. Lakini kwenye mchujo huu pia tumekuwa tukipokea taarifa ambazo wengi wanasema ni feki. Kuna wale ambao wanasema kuna maafisa ambao wanatumiwa kwenda kuhonga watu, kuna vijikaratasi vinavyotiwa alama kabla ya mchujo, kuna wale ambao wanafanya kazi kwa karibu na afisi ya rais na afisi ya naibu wa rais na wanapendelewa. Lakini tunajuaje taarifa ambazo ni feki kwa zile ambazo ni halali, na tunaweza kudhibiti vipi taarifa ambazo ni feki ili zisizue taharuki wakati huu wa shughuli ya mchujo na kwenye uchaguzi mkuu? Ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, ambapo tunakuuliza, je, taarifa feki ama habari bandia zinaweza kudhibitiwa vipi? Tutumie kauli zako kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Vurugu zazuka katika uchaguzi wa mchujo wa Jubilee, huku bodi ya uchaguzi ikifutilia mbali matokeo ya baadhi ya maeneo. Baadhi ya wagombea wa Jubilee wa viti mbalimbali wahojiwa na polisi kutokana na tuhuma za wizi wa kura. Na katika makala ya Mirindimo utajua kwa nini lugha ya Kiswahili yabadilika na kuwa lugha ya mama wakati wa mchujo wa vyama. Naam, karibu mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Iwapo hujapokea taarifa ni kwamba kinyang'anyiro ama mchujo wa Jubilee umefutiliwa mbali katika kaunti 12 kufikia sasa, zikiwemo kaunti ya Narok, Kajiado, Kericho, Bomet, Uasin Gishu, Trans Nzoia, Baringo, Nakuru, Elgeyo Marakwet, Embu. Na taarifa ambazo zimetufikia jioni hii ni kwamba mchujo umefutiliwa mbali pia katika kaunti ya Meru. Tutakuwa tukiungana na wanahabari wetu muda usiokuwa mrefu, lakini sasa tuanze katika kaunti ya Kirinyaga ambapo kulikuwa na sarakasi katika kaunti ya Kirinyaga, huku wenyeji wakizua ghasia kutokana na uhaba wa karatasi za kura. Mgombea wa kiti cha ugavana wa Kirinyaga Bi Anne Waiguru akiandamana na wafuasi wake waliteta kuhusu mpangilio wa chama cha Jubilee katika shughuli hiyo. Waiguru amedai kuwa karatasi za wagombea ugavana zilikuwa chache kuliko idadi ya wapiga kura.
If they gave out the ballot papers at night, because we suspect they gave out the ballot papers at night. Because in some polling station, you will find the women rep position or the MP has 500 ballots, but the governor has only 200 ballots, meaning somebody was given the papers at night.
Yes.
So either the Jubilee Party comes clean on this matter, but there is no election in Kirinyaga. And I am calling all my supporters, all my supporters to stand with us firmly and tell the Jubilee Party that we will not accept a sham election.
Yes.
Katika kaunti ya Kirinyaga wanataka mchujo huo kufutiliwa mbali, na pia taarifa ambazo zimetoka katika chama cha Jubilee ni kwamba mchujo umefutiliwa mbali katika kaunti ya Bomet ambako kumeshuhudiwa vurugu hii leo na taharuki imeshuhudiwa pakubwa katika kaunti ya Bomet ambako wengi walitaka shughuli hiyo ifutiliwe mbali kutokana na kutowasilishwa kwa vijikaratasi vya kupiga kura ambavyo vilikuwa vya kutosha. Hizi ni picha za zile tulizipata kutoka kaunti ya Bomet. Na mtazamaji, ndivyo imekuwa hali. Mwanahabari wetu Mashirima Kapombe atakuwa akituletea picha za vurugu ambayo imeshuhudiwa jioni hii kutoka kaunti ya Nyeri. Lakini kwanza kabisa tupate taarifa kutoka makao makuu ya Jubilee ambapo kura ya mchujo wa chama cha Jubilee katika kaunti 11 zitarudiwa miongoni mwa kaunti 21 zilizoratibiwa kwa shughuli hiyo. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju amesema kuwa hatua hiyo imechukuliwa kutokana na usimamizi wa chama kutokana na ukosefu wa mipango bora ya kusimamia uchaguzi huo.
The following counties have been postponed in the entire county: Narok, Kajiado, Kericho, Bomet, Uasin Gishu, Trans Nzoia, Baringo, Nakuru, Elgeyo Marakwet, Embu, and Nandi. Voting in the following counties have been cancelled in limited number of constituencies and wards, and the respective constituency returning officers will be able to make the last call. These are Kiambu, Laikipia, Meru, and West Pokot. In the following counties, voting has continued and the party will closely monitor progress. These are Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, and Nyandarua.
Na mtazamaji, vita, mkanganyiko na wagombezi kujiondoa kwenye kura ya mchujo wa chama cha Jubilee iliyopangwa kuanza leo ndizo zilishamiri. Idadi kubwa ya wapiga kura waliorauka wamepoteza matumaini baada ya ukosefu wa vifaa vya kutosha kulikumba zoezi hilo katika sehemu tofauti tofauti.
Mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, matumaini ya mamia ya wapiga kura waliojitokeza yalikatizwa, na baada ya muda wengi wao wakapandwa na jazba, huku wakitaka kujua kiini cha tatizo hilo.
Tumekuja hapa saa 8 ya usiku na mpaka saa hizi tunaambiwa makaratasi haitoshi. Kwa hivyo haijafika. Kwa hivyo tunataka wale wanadili na makaratasi, secretariat ya Jubilee, waangalie, kwa sababu tunataka kupiga kura kwa wingi.
Maballot papers zilikuja jana, zilishuka hapa jana. Yeye alikuwa town hall usiku akifanya nini?
I ask you kindly, please, ask Chebukati to give us all our voters ballot papers here before we get annoyed with them. We are not going to vote unless we are given our rights to vote to our people.
Tumekuja, tumefika, tumekaa hapa, tunaambiwa hakuna makaratasi. Hakuna makaratasi aje? Si watangaze basi Buzeki ni mshindi, sisi tuende nyumbani.
Wagombezi waliolalamikia hali hiyo kuwa msingi wa kuiba kura wakaapa kutoshiriki zoezi hili hadi pale malalamiko yao yatangaziwa kikamilifu. Hali sawia na hiyo ikashuhudiwa katika kaunti ya Nandi, huku zoezi la mchujo likikosa kuanza kufikia mwendo wa saa 7. Maafisa wa polisi wakalazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya wapiga kura walioonyesha ghadhabu zao kwa kufunga barabara ya Kapsabet kuelekea Eldoret.
Katika kaunti ya Embu hali ilikuwa ni ateate baada ya wakazi kuamkia madai ya wizi wa kura usiku wa kuamkia leo. Mwendo wa saa 5 asubuhi wengi wao wakaamua kushika shughuli zao, maazimio yao kupiga kura yakikatizwa.
Watu wanachanganyikiwa, hawajui kama bado uchaguzi upo ama haupo.
Tuwezi kupoteza wakati kama tunajua ni saa 2 ama ni saa 3 tungeshakuwa tumejua. Sasa kuna maneno mengine kama inatokea na huko nje sisi hatujui, lakini tunajua ile uchaguzi yetu tuko nayo huku huku, especially hapa Embu Ndaras, sisi tunajua tu tunataka kuchagua yule mtu tunataka, si hatulazimishwe.
Baadhi ya wagombezi akiwemo mbunge wa Runyenjes Cecily Mbarire anayegombea ugavana dhidi ya gavana Martin Wambora wakiamua kujiondoa kwenye zoezi hilo.
We have ballot boxes, as you have seen, that do not have a lid so that the seal can be placed on it. Yes. So as the aspirants of Embu County, yes, we are saying these are attempts to rig. The ballot papers are going depending on people's strongholds to Mekata, and we are saying there will be no elections in Embu County.
They were looking for transport this morning. It means we were not prepared. Number two, we have a shortfall of bank.
Na hata kaunti ya Taita Taveta haikusazwa. Kura ya mchujo iliyopangwa kufanywa katika maeneo bunge manne ya kaunti hiyo isianze baada ya vifaa kukosekana vya kutosha.
Zoezi hili likienda kwa wakati unaofaa, kisa na maana kwamba karatasi ni chache, na tukijaribu kupiga wale ambao karatasi zinatosha, basi italeta tashwishi kidogo, manake inamaanisha wengine hawataweza kupiga kura.
Vituo zingine kama Kivarua huko kumeletewa 100 na watu wako wengi sana, kwa hivyo tunagojea makaratasi yaje ili tuanze kupiga kura.
Katika kaunti ya West Pokot hali ni ile ile, huku wapiga kura wakikanganywa ikiwa kweli kuna zoezi la mchujo au la.
Imefika saa 12 sharp, hatujaona hata box, hatujaona hata afisa yeyote wa kushughulika na mambo ya kura.
Kwingineko, Patricio Njiru wa chama cha Maendeleo Chapchap sasa analalamikia kujumulishwa kwenye orodha ya kura ya mchujo ya chama cha Jubilee katika eneo la Mbeere Kaskazini.
I have written to IEBC and told them the complaint. I have written to Jubilee Party and complained. I have written to my party, Maendeleo Chapchap, that I am not taking part in the nominations of Jubilee Party despite them having my name on the ballot paper.
Cecily Wakesho, KTN News.
Na mtazamaji, ndivyo hali imekuwa katika baadhi ya maeneo. Na sasa tuungane na mwanahabari wetu Lofty Matambo ambaye yuko katika kaunti ya Murang'a atuarifu mengi zaidi kuhusu hali ilivyo katika maeneo hayo. Lofty, tunaona kwamba mchujo umefutiliwa mbali katika kaunti 12 za chama cha Jubilee ambako mchujo ulitarajiwa kufanyika hii leo. Je, kaunti ya Murang'a wanasemaje?
Naam, asante sana mwenzangu Zubeda. Kusema kweli, katika kaunti ya Murang'a upigaji kura haujasitishwa wala kufutiliwa mbali, waendelea, lakini kuna malalamishi kadhaa hapa na pale, haswa kwa wagombeaji wa viti mbalimbali. Ninavyozungumza nawe tuko katika kituo kikuu cha kuhesabu kura katika kaunti hii ya Murang'a ambapo ni chuo cha walimu cha Murang'a, na niko naye mgombeaji wa kiti cha ugavana Jamleck Kamau ambaye vile vile ni mbunge wa sasa wa Kigumo. Yuko hapa, atakuwa anatuelezea malalamishi yao. Nimepata fununu na taarifa kwamba wako karibu kutoa taarifa maalum kuhusiana na jinsi uchaguzi ulivyokuendeshwa. Nafikiri kuna lalama za hapa na pale. Mwenyewe yuko hapa, badala ya kuandika na mate na hali kalamu ipo, wacha tuambie haswa malalamishi yao ni yapi kuhusiana na swala hili. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Mmesema mko tayari kutoa taarifa, kunani haswa?
Ya, hiyo ni mambo ya ukweli kabisa. Lazima tutoe taarifa siku ya leo kwa sababu hatujafurahia hii uchaguzi ya siku ya leo. Tukiongea nawe saa hii bado kuna pahali ambayo wanapeleka ballot boxes saa hii. Kwa hivyo kulingana mimi, hii sio uchaguzi wa haki hata kidogo. Lakini tumekubaliana na viongozi wengine ambayo wako njiani saa hii wanakuja kwamba tutatoa taarifa siku ya leo, na ni viongozi wa kaunti ya Murang'a lazima wasikike kwa sababu kama uchaguzi haijafanyika sawasawa, hiyo ni kumaanisha kwamba hata wale ambaye wameshinda siku mzima wakijaribu kupiga kura na hawakupiga kura, tumewakosea kabisa. Na kwa hivyo mimi nataka nisitoe yote, lakini ujue kwa wakati ambaye haiko mbali sana, sisi kama viongozi wa Murang'a tutatoa taarifa maalum Tuseme vile tunataka ifanywe Murang'a kwa sababu hatujaridhika kamwe.
Na kabla viongozi wengine kufika, labda mheshimiwa, tudokeze kidogo tu, labda huenda mnataka pengine uchaguzi urudiwe, usimamishwe kama kule kwingineko, fununu tu, alafu wale wengine watatupatia uhondo kamili.
Tuko na options mingi ya kusema na tuko na mambo mingi ambayo tunaweza fanya kwa sababu kama vile mambo sasa iko saa hii, hii uchaguzi tukianza kuhesabu hii kura ikuja hapa, hata nikishinda mimi mwenyewe nitasikia vibaya kwa sababu itakuwa kwamba watu wengi hawajapata nafasi ya kupiga kura vilivyo. Na kwa hivyo unajua, asubuhi wakati tulianza hii mambo mpaka saa 7, saa 8, saa 9 vituo mingi haikuwa imefunguliwa. Na kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hata kuna watu wengine walikuwa wanafanya mambo ingine ya ukora kwa hiyo mambo yote ya kupiga kura. Na kwa hivyo viongozi wengi sana, hata saa hii nikiongea na wewe, kuna ballot boxes, ballot papers ambaye zimechomwa. Kwa hivyo mimi naona hii uchaguzi haijagia sawa, lakini tutatoa huo uamuzi, taarifa ya watu wa Murang'a baadaye, na tuseme ile njia mwafaka ile tunaona ambaye ni sawa sawa, ambaye sisi tunaweza endelea naye.
Naam. Shukran sana mheshimiwa. Bila shaka huyo ni mgombeaji ama mnyang'anyaji wa kiti cha ugavana ambaye anafanya mbinde mbinde zake kuweza kumuoa mamlakani Gavana Mwangi wa Iria. Tunatarajia labda katika mida ya saa 1:30 hivi, manake taa zetu tayari tumezitia mafuta, maana kuna dalili za kukesha katika kituo hiki ili tuweze kukuletea taarifa hizi, haswa taarifa yao katika muda mfupi viongozi wa Murang'a kuhusiana na zoezi ama shughuli nzima ya uchaguzi. Kwako studioni Zubeda Koome.
Shukran sana Lofty Matambo. Lofty hakosi ucheshi, lakini hata sisi tume